Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo hii kuna habari njema kabisa kutoka Kings Music Record kwa Ali Saleh Kiba na vijana wake. Tunafahamu kwamba saizi kuna ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi ya Abdu Kiba akiwa amemshirikisha ndugu yake K-Tuga, watoto wa familia moja hawa wote kutoka Kings Music. Sasa imekuwa ni mwendelezo wa Abdu Kiba mdogo halali kabisa na halisi wa Ali Kiba kufunga huu mwaka kwa namna ya kipekee mno na tofauti mno, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo amevifanya ni kuachia hii ngoma kali akiwa na K-Tuga, inaitwa Washa, lakini pia ameachia listi na ratiba yake nzima kutoka sasa mpaka mwezi wa 12. Naomba niisome kama ilivyo. Imeandikwa ni Abdu Kiba Schedule 2022. Amesema Novemba kuna Hainogi remix. Kuna maana mwezi wa 11 tutarajie kuna remix ya Hainogi. Je, kutakuwa na nani ndani yake? Atashirikiana na nani? Tutakuja kufahamu. Lakini amesema December 1, yani December 1st, December tarehe 1. Amesema ataachia name of the EP, yani extended playlist ya kwake Abdu Kiba. Lakini si hivyo tu, December 10 ambayo hii itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 12 ataachia cover ya EP. Lakini December 15th, ambayo hii itakuwa ni tarehe 15 ni my birthday tracklist reveal, kwamba katika hiyo extended playlist anayotarajia kuiachia, basi ile tracklist yake, nyimbo zilizopo ndani ya hiyo EP ataziachia tarehe 15 ya mwezi Disemba mwaka 2022, na tarehe 16 ataiachia EP, ndo siku ya kurelease hiyo EP. Mara baada ya hapo Disemba, Abdu Kiba tour in clubs. So ataanza kuzunguka kwenye club tofauti tofauti, ina maana hapo kutakuwa na shows. Kwa maana hiyo ndiye atakayefunga mwaka kibabe pale Kings Music. Tayari ratiba imeshatoka. So wale wapenzi wa muziki mzuri, wapenzi wa Kings Music wakae tayari. Abdu Kiba ameshashare na wao kwamba this is my schedule, na hii nimeiona wameishare katika page tofauti tofauti za Kings Music pia. Ameshare yeye mwenyewe Abdu Kiba, ni imekuwa ni kitu kizuri zaidi. Abdu Kiba ameamua kufanya kitu cha utofauti sana ambacho nadhani wengi hawakukitarajia na wengi hawakukitegemea na wengi nadhani ni ubunifu unaendelea katika kiwanda chetu cha burudani. Kitu ambacho kinafanyika ni ishara tosha kabisa kwamba kuna ubunifu wa hali ya juu sana, kwa sababu hata katika tracklist ambayo anatakiwa akaperform Mtwara katika jukwaa kubwa la Fiesta, pia aliiweka mapema kwamba ataanza na wimbo gani, atafuata wimbo gani na atamaliza na wimbo gani. So hiki ni kitu cha kujifunza, lakini cha utofauti. Kila mara, kila siku, kila wakati tunapokea vitu vipya na watu wamezidi kuja na mambo mapya kupitia mziki wetu na kufanya uzidi kupendeza kupita kawaida. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, unatarajia nini pia namna gani kutoka Kings Music? Basi acha comment yako. Hatua TV with you everywhere.